Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dada Raya mzima kabisa?
Wallahi alhamdulillahi thumma alhamdulillah.
Bado naendelea dada Raya kuwa nawe pamoja.
Karibu sana.
Kwa sababu dada Raya kuna mada uliongea nzuri sana kipindi kilichopita, ukatuelezea kwamba jinsi ya kumjua Allah kwa alama zake, lakini ukatuzungumzia sana sisi wanadamu hususan wanawake. Hivi dada Raya, alama za kumjua Allah ni kwa wanadamu tu?
Naam, audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alama za kumjua Mwenyezi Mungu kama yupo, alama nyingi sana. Tulimuhadithia mwanamke kwa sababu tu viumbe binadamu tuliwahadithia kwa sababu ndo tulioanza nao, lakini huwezi ukamaliza alama za Allah. Utaongea mpaka utakufa, huwezi ukamaliza kuziongea alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu halali, hasahau wala hasinzii. Neema zake ni kubwa na alama zake ni kubwa. Sasa huwezi ukazizungumzia zote. Tulianza na kiumbe kwa sababu mwanadamu ndo kama ndo viwanda, ndo kiwanda cha kwanza cha Allah amekitengeneza mwanadamu, ni kiwanda. Kwa sababu utakuta tazama hizi leo hii mtu anatengeneza ndege, anatengeneza gari, anaona ni akili yake, kumbe hichi ndo kiwanda cha Allah. Bila kuwepo mwanadamu pasinge kuwepo na ndege, bila kuwepo mwanadamu pasinge kuwepo na chochote. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio wa kwanza na wa mwisho, na yeye ndio amemuumba huyu mwanadamu kuwa yeye ndio kiwanda cha kuyafanya yote haya unayoona duniani yanaendelea. Wamefanya sijui wa China, sijui wamefanya wazungu, yote hivi ni viwanda ambavyo Mungu alishaviandaa zamani. Kwa hivyo neema za Allah au uwepo wa Allah au utukufu wa Allah, mwanadamu hawezi kwa upeo wake mfinyu akamaliza kuzizungumza neema au alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayupo mwanadamu anaweza kuzizungumza na akamaliza, hayupo huyo mwanadamu, isipokuwa kwa uchache wetu na kwa ufinyu wetu wa akili alizotukadiria hapa Allah. We utafikiri hapa mpaka hapa, we utawaza hapa mpaka hapa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria katika hilo. Kwa hivyo kwa uchache wetu tunadonoa donoa tu baadhi ya vijialama ambavyo sisi tunaweza kuviongelea, kwa sababu ukiongelea kucha mpaka kiama kitasimama, thamani ya kucha itaendelea kuiongelea. Kwa hivyo sisi leo hii na mimi leo hii napenda tushare katika kitu ambacho watu wanakiona ni kidogo, lakini kwa mimi upeo wangu ukaa nikatafakari, nikajiuliza, huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye bingwa na yeye ndio kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mawaidha, kila tumezungukwa na mawaidha kila kona. Lakini mwanadamu vipi unashindwa kutafakari? Vipi unashindwa kutambua kama Mola wetu yeye yupo na atakwenda kutuhukumu na atakwenda kutulipa na atakwenda kutuuliza, na yeye ndio mwenye kutoa riziki? Wanadamu tunakwama wapi? Mungu atupe taufiki ya kuweza kutambua haya, kwa sababu yeye ndo Allah ametukadiria sisi katika maisha ya dunia. Allah atupe taufiki ya kumjua, taufiki ya kumtegemea, taufiki ya kumtambua Mwenyezi Mungu kwa alama zake.